Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, mambo poa kabisa. Kingine tu, mi sio mfalume mzee baba, mi ni mpambanaji ambaye namwomba Mwenyezi Mungu ili kesho na kesho kutwa nitakapokuja kuacha kitu kizuri, alama kubwa, ndio itajulikana kama yule alikuwa anafanya ni mkubwa, yule alikuwa anafanya kwa kutaka tu maarufu, kwa kutaka kufanya nini hivi na vile. Lakini mimi ni mpambanaji ambaye namwomba Mwenyezi Mungu kesho ije kusema yeah.
Lakini mtaa unakutambua kama moja ya wafalme wao kwenye huu muziki. Mbona kama unakataa ufalme blaza?
Unajua kama sasa hivi kila mtu anasema yeye mfalume. Sasa hivyo vitu mimi sipendi kuviweka, naona kama najiwekea gundu kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sholo Mwamba ni moja kati ya wanamuziki wa Singeli waliobahatika ama wameonekana kwa uwezo wao kuachia maneno ama mistari yao kwenye moja ya album kubwa kabisa ya Harmonize High School. Experience ilikuwaje bro?
Unajua mimi kwanza kwenye kurekodi ninapoambia hii unashirikishwa. Mzee nakuwaga napaniaga sana. Kama unavyoona, kama umesikiliza mziki ule kamaliza, au sio bwana, jinsi nilivyopewa. Hebu Sholo Mwamba funga sasa singeli, ifunge singeli. Mimi nimepewa nifunge katika ile kazi. Na kama unavyoona ufungaji wangu umeuona, au sio bwana? Makonde kafanya vitu vyake, kaambia Sholo Mwamba funga. Kama unavyoona nimefunga, au sio? Kwenye singeli kazi kazi, au sio? Nimeambiwa Sholo Mwamba fungua, funga. Kwa hiyo umeona nimefungua, nimefunga, au sio bwana? Kadap singeli ile kina Mesen Selector bwana Sholo Mwamba fanya hivi. Kwa hiyo yani kila sehemu napowekwa nakaa na natimiza wajibu wangu kama mziki unavyotaka. Na ndio maana hata mimi sikurupuki kufanyaga na mtu collab eti kwa sababu tu ufanye. Unafanya kitu unajua hisia zangu hizi, najua nikimweka msanii fulani anakaa. Umeona? Lakini tu kwa sababu umejuana na msanii basi hivi na vile, oh, tutarekodi blaza, au sio? Hivi na vile, afu kaenda kurekodi hamna jambo, si unajua zile. Kwa hiyo nakaa chini unaangalia, ukiletewa collab kali unaisikiliza. Bwana humu mimi naua baba. Si unajua bwana humu bwana kiwekewa hivi hivi na vile, si unajua zile. Nikibadilishiwa vitu fulani nikiletewa katika tempo hii hapa, mimi naua fresh kabisa. Kwa unarudi tena studio unatengeneza mziki, mziki unatengenezwa. Huwezi kurupuka. Tunajua kama sisi singeli tunapitisha tu, tunarekodi tu juu kwa juu tu, lakini mziki unatakiwa upeleke tena kwa studio, kwa producer mkali, mziki ujazwe. Tunajua zile au baba, mixing kali. Lakini tunafanya tu kwa sababu tunafanya, mtu mwingine tu amepata nafasi ya kujulikana. Kwa hiyo wasanii wenyewe tu wanatakiwa wainuke, waangalie wakati, tunajua zile. Yeah.
Sholo Mwamba ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Harmonize. Ni moja ya vitu ambavyo ni love. Je, ni yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwenye utimu? Maana watu wengi wanasema Sholo Mwamba yule bwana, yule wa Konde Gang, ndio maana yuko jirani sana na Harmonize.
Mimi kwanza mwanangu, mimi maisha hayo sina kaka. Tunajua zile. Yaani mimi maisha hayo sina askari wangu. Mimi nilipotoka babu, mimi nimetoka. Oya, mimi nimetoka mwanangu, mimi nimeaso kaka. Mimi nimehangaika blaza. Singeli imeanza kushikwa au sio? Na media kama hivi zinahojiwa 2015. Sasa ujiulize 2015 ndo muziki umeweza kufanyika. Huko nyuma nilikuwa wapi? Kwa mimi nimetoka mbali kaka, si unajua zile. Harmonize mshikaji wangu, mwanangu, msanii mwenzangu, au sio bwana? Sijui ukija kwa huyo ambaye unamzungumzia wewe, au sio mwanangu? Homeboy, mtaa mmoja, ndugu yangu, rafiki yangu, msanii mwenzangu, lakini tukija kwenye kazi tunafanya kazi. Mimi nafanya kazi kaka, siangalii upande blaza. Yaani mimi sinaga itikadi hizo. Yaani mimi katika kabisa nakwambia baba. Yaani hayo maisha mimi sina, na kama kuna mtu ananisikia sina itikadi hizo. Yaani mimi nipo katika maisha yangu nimenyooka hivi, sipo huku sipo huku, mimi niko hapa. Siyumbi yumbi baba kama dera. Maana dera si unajua ndo nalikuta limeyumba yumba. Mimi siyumbi kaka.
Safi sana, bonge moja la usemi wa kijasiri sana. Sholo Mwamba, nirudishe tena pongezi kwako. Licha ya kuonekana mziki huu umekuwa kiuni, lakini Sholo Mwamba ameaminika sana na serikali. Kwanza nikupongeze, niseme hongera kwa hilo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua ndoto unapoiota alafu unapokuja kuiona ndoto inaelekea kwenye ukweli. Yaani mimi nasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua mimi sijaanzia tu kuimba singeli, nimeanzia kwenye kucheza ngoma za sanaa, Au sio? Kwa hiyo kipindi hicho nakutana kwenye makampeni, nakutana na viongozi mbalimbali nini, na kwa hiyo najifunza vitu vingi sana. Kwa maana hiyo ikija kuna kwenye nafasi kama hivi unawekwa karibu na serikali, lazima uwe unajua nini unafanya. Kwa sababu kama sasa hivi, hata sasa hivi unajua ukiniangalia kwenye show zangu, mbona sitimui vumbi? Siambii watu timua vumbi hivi na vile, kwa sababu kuna sehemu naitwa hakuna vumbi. Sehemu safi classic. Kwa maana hiyo lazima uimbe kutokana na ile nafasi uliopewa. Uweze na kuambia wauni. Ndio maana kama unaona kama wakati nipo Dubai, au sio? Siwezi kuambia wauni. Aipu yangu Tanzania, au sio bwana?
Kuna wauni pale.
Lakini nafanya ndo vile vile wauni. Kwa hiyo kuna vitu vipo unakaa unachekesha, hapa nifanye nini? Huku hakuna wauni. Lakini kuwepo mtaani, nimealikwa kwenye tamasha au kwenye show fulani, unaambia tu wauni. Au sio? Ukija kama hapo nyuma kama kuna masera hivi na vile, utawapa nafasi yao wauni, utawapa watu wengine na nani. Kwa hiyo kila siku tunavyozidi kwenda muziki lazima wasanii tujifunze. Sio kila sehemu ya kutimua vumbi, kila sehemu ya wauni. Hapana. Singeli ni muziki ambao unatakiwa uwe, yani uwe msafi mzuri, ambayo mtu anaweza kupiga zuku lakini likawa katika tempo ya singeli, au sio bwana? Mtu anapiga bolingo lakini ipo katika mdundo wa singeli. Yani vitu vinawezekana, ni wasanii tu wenyewe kujiongeza, kuangalia, kutengeneza mziki. Yeah.
Bwana Sholo Mwamba, asante sana. Lakini vipi, kuna maneno mengi sana kwamba Sholo Mwamba bwana ni kama anapendelewa kupewa madili na serikali, lakini yeye Sholo Mwamba naamini ni mpambanaji. Unadhani ni nini siri inayokufanya wewe uwe tofauti na wasanii wengine mpaka kuaminika na serikali?
Nidhamu, muonekano, au sio bwana? Yani kwanza mwenyewe ukiniona unajua na uwezo wa kwenda na serikali kwa sababu ni mtoto wa mtaa, au sio? Maisha yangu, historia yangu inajionyesha ni mtoto wa mtaa ambaye nimetokea katika maisha magumu hivi na vile. Lakini leo hii singeli imekuja kunifanya mimi naonekana, najulikana. Ujumbe wangu unaporudi tena mtaani unakuwepo vipi, au sio? Mimi kama unavyonijua mshikaji wangu, mimi ni mtu wa mtaa. Sio mtu wa maklabu kwenda sijui kukamata sijui wanawake kufanya hivi hivi na vile, au sio? Ambapo kuna vijana katika maisha muziki hizo status lazima wawe nazo. Lakini mimi status yangu unaniona mimi ni show tu kaka, au sio? Ni show tu. Kwa maana hiyo status yangu ni nzuri ambayo inanifanya naenda na serikali. Kwa hiyo unapokuwa na discipline na heshima yako, kujua kitu gani unafanya, mimi naamini serikali yangu inaona, au sio bwana? Wizara yangu sanaa na tamaduni inaona Sholo Mwamba nini anafanya, na ndio maana leo hii napata nafasi hiyo, au sio? Kwa maana hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu, timu yangu nilikopo nayo, watu wangu, kama kuna sehemu sometime nakosea wanajaribu kunirekebisha, au sio bwana Sholo, tukae humu ili twende sawa na kipengele hiki. Kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu kila siku zinavyozidi kwenda, kitu nilichokalia basi kizidi kupaa juu, yani nafasi nilikopo nayo izidi kupaa juu, au sio bwana? Nisirudi, yani kama kuna makosa niliyafanya basi nisiyarudie. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu mwendelezo wangu uwe mzuri katika nafasi yangu ya muziki, ili kesho nikikaa na enjoy. Yeah.
Tuzungumzie kidogo Expo 22 ya show ya Dubai. Kwanza hongera, ulituwakilisha vema sana.
Namshukuru Mungu, asante.
Okay, ilikuwaje kwanza wakati unapokea taarifa kwamba Sholo Mwamba na mjomba, shout out to him, Mrisho Mpoto na Sarafina ni mmoja wa wasanii ambao watatuwakilisha Tanzania katika ule maonyesho makubwa kabisa duniani? Uliipokeaje hii taarifa na ilikuwaje?
Kwanza taarifa ilikuwepo kabambe sana kwangu kwa sababu ni nafasi yangu ya kwanza au ni safari yangu ya kwanza kusafiri. Kwa hiyo ilivyotokea nafasi hiyo, kwanza nilifurahi sana kwa sababu ukipata nafasi kama hiyo, alafu tena mtoto wa mtaani ambaye hujategemea hata siku moja kwamba utakuja kuwa mwanamuziki, utakuja kupata nafasi kama hiyo ya kusafiri kwenda kutoka nchi yako kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo lazima tu iwe kitu ambacho cha furaha. Mimi kwangu ni nafasi kubwa, naifurahia sana. Naona kama milango imeanza kufunguka, au sio bwana? Kwa kumwomba Mwenyezi Mungu zije safari hizi nyingi nyingi sana. Naomba wizara yangu sanaa, tamaduni na michezo, waziri wangu Mchengerwa, Dr. Abbas katibu, naibu mama yetu wa michezo, au sio bwana, pamoja na wizara zote zinazohusika na mambo haya ya muziki pamoja na michezo, wanapopata nafasi basi wajaribu kutushirikisha na sisi watoto wao, ili kuweza kuweka status nzuri ambayo kwa watu wengine wanatuangalia mtaani, ili tusije kuharibia mfumo. Maana mtu mwingine anaonekana kafanya muziki yale atapotea tu, ile atakuwa mteja yule, ile kwa sababu we mwenyewe hujapata nafasi na nafasi umeipata hujaifanyia haki. Kwa hiyo unapopata nafasi tendee haki ili usije kukutana na stress ambazo zitakuja kuharibu maisha yako na status ya watu wengine ambao wanakuangalia. Ya, kwa mimi nashukuru sana wizara kwa kutupa nafasi hii. Ukiona nafasi zipo, waendelee kutugaia.
I say kufanya interview na Sholo Mwamba bwana ni elimu tosha. Sholo, wewe ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana saizi ambao wanatuwakilisha vema na hongera mpaka ulipofikia. Hiki kitu cha mwisho kwamba wasanii wengi tumekuwa tukiwaona wakiwa na mahusiano, lakini wanasema Sholo Mwamba ni mtu ambaye hatuoni mambo hizo sana. Vipi, tupo kwenye mahusiano boss?
Time ikifika, yani imefika tu kaka. Lakini sasa hivi kusema kweli nasujudia sana mziki kwa sababu unajua mimi nakwenda kama yatima blaza, au sio? Sina baba, sina mama. Kwa kama sina baba wala sina mama, yani kitu ambacho natakiwa nikifocus sana sasa hivi ni mziki ambao unaweza kunipatia kipato. Leo hii najulikana, wewe unanioji, nchi yangu naniweka karibu, serikali yangu naniweka karibu, mashabiki nakutana nao, watu tofauti tofauti, nafasi hii ya mziki. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa sasa hivi nikiangalie sana kwa jicho hivi ni mziki huu wa Singeli. Kwanza ni mziki mchanga, mziki unatakiwa kupaa juu. Kwa hiyo nikifanya vizuri mimi nitaupaisha mziki wa Singeli na mimi mwenyewe nitapaa, nitakuwa na status nzuri katika maisha yangu, au sio bwana? Kwa hiyo yani kitu nakiangalia sana kuliko kuweka vitu ambavyo mimi naona ni vya muda mfupi tu, yani vya muda mfupi tu. Kipata mahusiano mazuri na kila kitu, haina haja ya kuwabania mashabiki zako. Unawaambia tu bwana, mimi nipo hapa naishi hivi hivi na hivi, ndio kama hivyo. Lakini sio tu kwa sababu eti umepata mahusiano, sijui umepata msanii mwenzio anajulikana, bwana tembea na mtu fulani hivi na vile, si nini. Mimi maisha hayo kwanza mwanangu, mimi bwana, mambo ya kuigaiga kuangalia angalia si hivi na vile sipendi. Yaani mimi napenda niweke status yangu ambayo mtu akiniona na mshikaji Lili ambaye naishi katika mfumo wangu wa peke yangu ambao unanifanya mpaka leo naishi na mashabiki. Unajua namkuta mtu mwingine msanii lakini eti anajifanya kiwanja cha mpira kwenda kuangalia mpira, mashindano yanaendelea, au sio? Kwa mfano kama Ndondo Cup atajifanya aendi. Wewe ndi vipi kaka, wewe umetokea wapi blaza? Unajua nafikia kipindi sometime, au sio bwana? Unajua kuna hata wasanii wengine eti wasanii alafu mwendo kasi hawajapanda. Sasa unakuaje eti wewe msanii kio cha jema mimi alafu mwendo kasi hujapanda?
Ambayo inatumiwa na jamii kwa
Wewe vipi askari wangu, ndugu yangu, unayumba hapo babu.
boss design kama unatupa mawe hivi.
Kwa maana hiyo mazingira jinsi yalivyokuwepo, ukiwa msanii lazima kuna vitu uendana navyo kama nafasi yako ilivyokuwepo.
Unahisi kwenye Singeli kuna msanii yoyote ambaye anaweza kumtisha Sholo Mwamba?
Bado.
Bado sana. Okay.
Bado.
Moja ya comment ya mheshimiwa katibu Dr. Abbas, shout out to him. Alisema kuna tamasha ambalo lilifanya Bagamoyo, nakumbuka mwaka jana. Alisema ile tunahitaji kujifunza vitu kama hivi. Sholo Mwamba alifanya maonyesho ya tofauti, so kuimba tu. Vipi ule ubunifu wa jukwaa na show hizo, huo unaandaa mwenyewe au una timu nyuma?
Mimi mwanangu vitu vile naandaa mwenyewe mzee wa kazi.
Oh.
Ya, ni vitu vyangu mwenyewe kabisa, nikikaa najua kabisa leo naenda kufanya nini. Au sio bwana? Kwa mfano kama umeona juzi nimepata nafasi Sauti za Busara. Au sio bwana? Umeona alichokifanya. Show kubwa, show yenye hadhi, au sio bwana? Kwa hiyo mimi kadri siku ninapozidi kwenda nazidi kupanda ngazi, nazidi kujifunza. Natamani kuwa na timu kubwa ambayo itakuwa ina kila nafasi ambayo niko nayo, nikihitaji kitu hichi tarekebisha, nikihitaji kitu hichi tarekebisha. Naamini mabosi wanadharau nafasi yetu ya mziki wa Singeli, lakini tukizidi kuwaonyesha watazidi kusogea. Kwa hiyo mimi hata mimi mwenyewe naomba mablaza, ma sponsor, au sio, wasiangalie sana imba Bongo Flava, sometime mablaza meni tu wanapotezea mapene yao, hamna kitu wanachokifanya, au sio? Watu angalie na sisi washikaji ambao wanaweza kuweka nguvu zao wakatusapoti, tukazidi kutangaza biashara, tukatangaza nchi yetu, tukatangaza kila nafasi ambayo alikopo nayo. Kwa maana hiyo wana sisi watu support kinamna vingine. Yeah.
Okay, tuzungumzie kidogo show yako ya leo, maana tunajua ukipanda huo unaua. Afro East Carnival umejipangaje boss? Kuna mtu kakitimua huko.
Nani kakitimua?
Kakiwasha sana Dula.
Kwa hiyo unataka kuniambia katika wasanii wote waliopanda hapo Dulla Makabila ndo kakitimua?
Dula ndo amepanda ambaye anafanya mziki kama unaofanya wewe.
Dulla Makabila na nafasi yake na mimi na nafasi yangu. Dulla Makabila ni msanii mzuri, au sio? Naye anapambania mziki huu wa Singeli. Kwa akifanya vizuri anaiwakilisha Singeli, au sio bwana? Kwa na mimi zamu yangu kwenda tena kuiwakilisha Singeli kwenye tamasha ile. Wasanii wa Bongo Flava wapo wengi, wasanii wa Singeli tupo wachache. Kwa kila mtu anapopanda, anapofanya vizuri anawakilisha nafasi yake ya Singeli. Sasa asifanye au usiniulize swali kama vile yaani Dulla Makabila akafanya show kamkamia Sholo Mwamba, au sio? Umeona bwana, Dulla Makabila ni mdogo wangu, nafanya mziki, kanikuta kwenye mziki, ananiona tokea mtaani nafanya. Kwa hiyo napoendelea kufanya vizuri na mimi mwenyewe nafurahi. Status yangu ni kubwa sana. Ukiangalia mtu kama Manifongo, story yangu ile inajieleza, ni DJ wangu, au sio bwana? Leo hii yeye naye anaimba. Ukiangalia katika nafasi yangu ambayo crew yangu nilikopo nayo, au sio, DJ bora katika mziki wa Singeli utamtaja nani kama sio DJ Tito, au sio bwana? Umeona? Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kwenda tunazidi kujifunza kuongeza ubunifu mkubwa ambao utatuweka katika nafasi yetu ya ukubwa. Kwa hiyo Dulla Makabila nafasi yake, wasanii wengine nao wanaofanya na nafasi zao, na mimi Sholo Mwamba na nafasi yangu, tunajua zile. Umeona, ukisema kama ni bora Dulla Makabila ni bora, lakini mimi ni bora zaidi yake, au sio bwana? Kwa sababu mimi kwanza, au sio bwana? Kwa hiyo Dulla Makabila nafasi yake na mimi nafasi yangu kufanya vizuri, wote tunaiwakilisha Singeli.
Ukipewa nafasi, Harmonize ni mshikaji wako sana, akisema aisee, nahitaji kubadilisha kidogo muziki hapa Konde Music Worldwide, uko tayari kujiunga?
Hiyo ni ofa. Kwa maana hiyo ofa inapokuja katika makubaliano mazuri na mipango ikawa mizuri, au sio bwana, ukalizia, haina haja ya kukataa, au sio? Lakini kama mipango itakuwa haijakulizisha wewe, unaweza kaikacha ukaangalia mitikasi yako. Lakini Sholo Mwamba ni mkubwa sana sana sana. Yaani natamani kuona siku moja Sholo Mwamba anakuwa na kampuni yake ambayo kama tunavyoizungumzia Konde Gang, basi Sholo The Rock naye siku moja inakuja kuwa kubwa sana kama tunavyoizungumzia ile Konde Gang. Kwa hiyo hata mimi ninavyotembea kwenye matamasha hivi, leo nipo katika tamasha hili, kesho niko kwenye tamasha hili, nazidi kujifunza vitu. Kwa hiyo naamini nafasi yangu ikija kuwa pale, nitafanya vikubwa kama hivi ambavyo vinavyofanyika, yani vikubwa zaidi ya hivi.
Asante sana.
Shukrani sana.
Okay, sure.